Kamati ya Ulinzi na Usalama wilaya ya Geita ikiongozwa na mkuu wa wilaya ya Geita imefanya ziara katika jimbo la Busanda katika kukagua miradi mbalimbali, huku likiwemo jengo la zahanati ya kijiji cha Salagulwa kutokukamilika kwa kipindi cha miaka miwili mpaka sasa, na changamoto ikisemwa ni migongano ya kisiasa baina ya viongozi waliomaliza muda wao na uongozi uliopo kwa sasa. Akizungumza katika kikao hicho kilichofanyika katika kijiji cha Salagulwa, kata ya Nyamwilolelwa, mbele ya wananchi, mkuu wa wilaya ya Geita Mheshimiwa Cornel Magembe amebaini uwepo wa tetesi na tuhuma za mwenyekiti wa kijiji hicho kuuza poli tengefu linalomilikiwa na serikali ya kijiji hicho na kuagizwa kusimamishwa kazi mwenyekiti huyo.
Watu hapa tulishakaririshwa kitu. Pongezi unazozipokea hapa za mwenyekiti huyu ni za uongo. Hizi pongezi, kuna watu wanakaririshwa, anaambiwa kwamba huu ni mti wa mwembe wakati ni nguzo ya umeme, lakini yeye anatoka pale amekariri hilo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kero yetu kubwa kabisa na kilio chetu kabisa kikubwa kabisa hapa kwa mwananchi wa Salagulwa, raia wa Salagulwa, ndugu zangu, mapato na matumizi liko kikanuni na liko kikatiba. Uza maeneo, serikali yake ni kikundi ambacho tulikituma kuwasilisha mawazo yetu, lakini bado watakapokaa
Hapo la kuuza eneo bado halijasema. Ameuza eneo gani?
eneo ambalo lilitengwa na nani na TB, kidogo mimi kidogo sio msomi sana. Sio msomi sana. TBS, sijui TBS. Eneo liko pale juu. Ni ndio eneo tengefu na ndilo ambalo tulitegemea ikajengwa huko sekondari, lakini wakaenda kunyang'anywa wananchi. Maana nasema hivyo kunyang'anywa kwa sababu hawajatendewa haki na wala hawajaonyeshwa maeneo yao ya kulima. Mimi ni kero yangu iko hapo.
Kero yangu nasema kwamba mwenyekiti amekuwa mbogo, hususani wakisema kwamba wananchi wakiomba kusomewa mapato na matumizi, na ni kweli wanabambikiwa kesi. Leo hii anaandaa watu wake wakuja hapa kumpongeza. Kila kikao kinachokaliwa huwa anatembeza hela za kwamba ili watu wamuunge mkono kwenye vikao. Ni kweli kabisa mkuu wa wilaya nalo lisema anatembeza na watu wake.
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan mpaka leo anaendelea kutoa mabilioni na mabilioni ya fedha kwenda vijijini kwenda kukamilisha vituo vya afya na hospitali za wilaya, ikiwemo wilaya yetu ya Geita. Hivi tunavyozungumza, Samia ameshaleta bilioni 2.2 kuongezea kwenye bilioni 1.5 iliyotolewa na serikali ya awamu ya 5. Leo tunajenga hospitali ya wilaya nyingine pale Katoro, ambako jamii na watu wengine walioko huku kando kando, kama unaona ni mbali kwenda Geita, unakwenda Katoro kwenye hospitali yenye hadhi ya wilaya. Lakini kwenye maeneo ambayo ni ya kata kama hii hapa, ni lazima tukamilishe kituo cha afya. Nitumie fursa hii kupongeza mwenyekiti wa ODC kata hii na wajumbe wake, kwa maana ya wenyeviti wa vijiji vya hapa vinavyounda hapa na wataalamu, kuamua kuanzisha ujenzi wa kituo cha afya, ambapo leo mmeshamaliza eneo la boma kwenye nani jengo la OPD. Tatizo lilobaki ni ukamilishaji wa jengo lile. Leo nimekuja na mkurugenzi hapa anayekaimu ofisi ya mkurugenzi. Utaratibu uko hivi: pamoja na wananchi kuendelea kuchangia wenyewe kujenga majengo kama hayo, mahala ambako serikali haijapeleka bajeti, serikali ya halmashauri lazima iwashike mkono wananchi wale. Niwashukuru sana na kuwapongeza kwamba mlishaanza ujenzi. Ninyi kazi yenu mmefikisha kwenye boma. Nimeelekeza ofisi ya mkurugenzi, mkurugenzi uko hapa? Nimeelekeza tukiwa pale wafanye wanaloweza kufanya, Wakaibe wanakojua kuiba, lakini waje waezeke jengo lile na kulipiga lipu ili ikamilike iwe ni zahanati hapa. Kila serikali ya kijiji inapaswa kusoma mapato na matumizi ndani ya miezi mitatu mitatu, na kama haifanyiki hapa watapata tu nafasi ya kujibu. Mwenyekiti, kama huendeshi kijiji kwa utaratibu huo, hufai kukaa hapa. Kama huwa huji kusoma mapato na matumizi, hufai kuendelea kuitwa mwenyekiti. Na mimi ningelipata maelezo ya kutosha hapa kwamba mwenyekiti ndio tatizo, hasomi mapato na matumizi. Hiyo ilikuwa inamtosha pekee. Mimi ndiye niliyefuta mwenyekiti wa kijiji. Yaani leo hii tu hapa ningelimfuta kwa kigezo cha kutosoma mapato na matumizi. Lakini mara wengine wanasema anasoma mapato na matumizi, wengine wanasema ni ushabiki tu, wamehongwa hela hapa washangilie. Sasa nimekosa hata mwelekeo, niamue nini? Waliohongwa hela ili washangilie kwa mwenyekiti, tunyoshe mkono. Waliopewa hela ili washangilie tu hapa mwenyekiti akisema onyeshe mkono. Haya, wanaosema mwenyekiti huwa anasoma mapato na matumizi ila wengine wanaleta vurugu, wanyoshe mkono. Huwa anasoma mapato na matumizi. Hebu nyoshe mkono kabisa nione. Anayesoma mapato na matumizi mnyoshe mkono. Haya, wanaosema huwa hawasomi mapato na matumizi ya mwenyekiti huyu wanyoshe mkono. Sasa nataka nikwambie mwenyekiti, maneno haya watu hawezi wakayasema hadharani hivi. Kuna tatizo. Na unapokuwa kiongozi lazima ukubali kukosolewa. Wangapi ambao huwa wanamkosoa hata rais kama amefanya vibaya? Si ni wengi? Mkuu wa wilaya nikifanya vibaya si mtasema? Hata kama hamtaniambia hapa, lakini si mtakuwa mnasema pembeni kule. Sasa wewe mwenyekiti utakapokuwa unasemwa unajiona ni mkubwa mno. Hapana. Wakubwa ni hawa waliokufanya kuja hapa. Hawa ndio wana uwezo wa kuendelea kukuacha hapo au kukuondoa hapo. Waheshimu hao. Na mimi nataka niwaambie, kama siku yoyote mtakuja kwenye mkutano, labda uje ulete fujo, maana kuna wengine na wenyewe ni vichwa ngumu humu. Anakuja kwenye mkutano anataka kujifanya sasa anataka kuwapanda kichwani wote. Yaani hakuna mwenyekiti, hakuna mtendaji. Hata leo hapa kuna watu walitaka kuja kupanda hapa. Sijui mliogopa nini? Mbona mimi ni mdogo mdogo tu ningelifanyaje? Kwa sababu hata ukinikosa kofi naanguka pale, si ndio? Lakini nataka niwaambie, ni lazima nchi hii iendeshwe kwa utaratibu wa sheria. Mnapokuwa kwenye mkutano kama hapa, mwenyekiti ni mkubwa, nyosha mkono kwa adabu, zungumza kwa adabu. Hata kama ningelikuwa ni mimi niko mwenyekiti wa kijiji, ukaja hapa unazungumza vya kwako, mimi nazungumza hivi, unanizomea, nitakukamata. Na mwenyekiti, siku utakapotaka kusoma mapato na matumizi uniambie, nimwambie OCD alete polisi wake hata wanne hapa, wawe wamesimama, mwingine pale, mwingine pale, mwingine hapo, mwingine nyuma yako. Atakayeanza na wewe kuleta fujo, tunaondoka naye. Kwa sababu kama umekuja kwenye mkutano, si usikilize. Nyosha mkono uzungumze kwa hoja, watore mbaye na si unamwambia, lakini kwa hoja, sio kupiga kelele na sio kufanya vurugu. Na kama wako viongozi wa zamani kama wanavyosema kwamba wako wanakuja kuleta siasa zao wengine, ujue leo ukimfanyia vurugu mwenzako akiwa kiongozi, hata wewe kesho ukipata uongozi watakufanyia vurugu hiyo hiyo. Uongo? Yaani leo wewe unafanya vurugu kwa kiongozi wako, halafu kesho unakuwa kiongozi. Simlisha wazoeza ni tabia yenu, nao siku moja watakufanyia vurugu, sio utakasirika sana. Kwa hiyo kama kuna jambo hilo, kuna wananchi mnakwenda kwenye mikutano mnaanza kufanya vurugu ili mwenyekiti na mtendaji wanashindwa kufanya mambo yao, hilo ni marufuku. Lakini kama mwenyekiti na wewe una ubabe, maana uliza na korona wikonya na urongume kuturagetobe wangu, kama una ubabe Hakuna sheria ya namna hiyo bwana. Ndio maana mimi majamaa yalikuwa anaongea hapa mpaka linataka unisonta kidole. Nimekaa tu nimenyamaza. Si ni utawala wa sheria kwamba mtu nimpe nafasi yake aseme, na wewe wape watu uhuru wa kusema, hata kama yanakuhusu, si wakuseme tu. Baadaye ukiyatolea ufafanuzi si watu wataelewa. Lakini ukiyazuia ndio yanakuwa kabisa, anasema huyu ni mbabe, ngoja tumshughulikie. Na watakushughulikia kweli. Na mwaka kesho ni uchaguzi. Sasa afadhali upoe sasa hivi ili wasahau. Ni marufuku. Na chama kiko hapa bahati nzuri. Na kijiji hiki kinaongozwa na CCM. Katibu wa CCM na mwenyekiti wa CCM, ni lazima mfike mahala muweke utaratibu. Wakati wa uchaguzi na wa kuanza kutengenezeana mizengwe haujafika. Na wale ambao wanaandaa makundi ya kuja kuharibu uongozi uliopo ili mwaka kesho tuanze kuhangaika kutafuta kura za CCM, msiwateue sasa wao, tuteue hao hao ambao tunawataka sisi, ili wao sasa wakagombee huko wanakokwenda kugombea. Lakini ukweli utabaki pale pale kwamba atakayeshinda tena ni yule anayegombea kupitia Chama cha Mapinduzi. Si ndio utaratibu wetu tu jamani? Ndio chama ambacho kinaweza ikashinda vizuri. Eneo tengefu ambalo lilikuwa limetengwa tukarudishiwa kijiji. Kwa hiyo shule ilipojengwa kule, kijiji kikaazimia wale walionyang'anywa maeneo yale waende wakagawiwe wakapewe kule kama fidia, si ndio? Kwa sababu mlikuwa myasemia hapa, mbona mimi nayafahamu sasa. Lakini walipoenda kufidiwa kule, wakakuta eneo lile kuna watu walishamiliki, walishayanunua, na aliyeyauza ni mwenyekiti wa kijiji, si ndio? Sasa mbona mlikuwa msemi? Mbona mimi nilikuwa najua? Walipoenda kufuatilia wakakuta mwenyekiti ndiye ameshiriki kwenye mauziano, hakuuza, ila wanaouziana wawili wale, yeye mwenyekiti ndiye akashuhudia, akagonga na muhuri wake. Ni kosa kubwa sana la kisheria, ni kosa kubwa sana la kisheria. Kwa hiyo hata nyie mliokuwa mmepewa hela za kuja kushangilia mwenyekiti, mkamwambie mwenyekiti pamoja na hela zako hizi, lakini kosa ulilofanya ni kubwa mno kwenda kushiriki kwenye mauziano. Kisheria hatakiwi kusimamia hicho. Na nyie mnao mdanganya mwenyekiti, anawagongea muhuri wa mwenyekiti wa kijiji. Nikikukuta na hiyo barua umegongewa eti na wewe unasema ni uthibitisho ndichapewa na mwenyekiti kabisa na muhuri huu hapa, na kukamata wewe na mwenyekiti wako huyu mwenye mamlaka kwenye kijiji kugonga muhuri na ikaonekana ni dokumenti halali, ni mtendaji tu wa kijiji. Kwenye kitongoji mwenye muhuri ni mwenyekiti wa kitongoji. Mnanielewa? Sasa mwenyekiti kwenda kushiriki kulichukua eneo lile na kuwaruhusu wale wakanani, ndio maana mnasema mwenyekiti ameuza eneo lenu. Eneo lile lingelikuwa salama, hata wale watu ambao wanahitaji kulima wenye maeneo mlioyanyang'anya kujenga shule yangelikuwa wamepewa kule. Sasa kosa limefanywa, lakini ni maneno tu ninayoletewa mimi, sijapata ushuhuda na uthibitisho. Sasa kama mkuu wa wilaya nimekuja hapa, ni lazima nitatue kero za watu. Wale wanapaswa wapate fidia yao, kwa sababu tunakokwenda mbele ya safari watakishtaki kijiji, kijiji kitakuja kigarimike pakubwa, hata kama huyu hajao ameshatoka kwenye mwenyekiti. Sio, mnanielewa? Yaani yule akipata ujanja, na nisiombe wakao wajanja, na nyie muwe na huruma, kwa sababu tumejengea shule watoto wetu. Wakiamua kwenda kuanzisha kesi huko baadaye, maana yake serikali ya kijiji itaingia kwenye mgogoro wa kufidia na kulipa pesa nyingi kwa wale watu. Sasa mimi siwezi kuruhusu hayo aje atokee baadaye, halafu muwe mnataja. Hata mwenye mkuu wa wilaya Magembe tulimwambia haya maneno, akatupiga siasa tu porojo pale, akaondoka. Sasa dasi wangu ni hivi, kwa sababu mwenyekiti wanamtuhumu bila kujua kama ni kweli au ni hapana, mimi nitaleta katume hapa, ukaniundie katume ambako katakuja hapa kapate ukweli wa mambo. Kama mnamsingizia tutampa haki yake, lakini kama ni ukweli ataadhibiwa kwa mujibu wa sheria za utaratibu wa ukiukaji wa maadili ya viongozi.
Sio, mnanielewa? Sasa kama tume inakuja kuja kuchunguza ukweli, unayechunguzwa, hata mimi nikiundiwa tume ninatoka ofisini ili wachunguze vizuri, nisiwahonge, nisiwalazimishe kufanya ninayotaka mimi. Kwa hiyo mwenyekiti, kuanzia kesho uachie ofisi kwanza, ukae pembeni tu, sio ndio sijakufukuza, sijamfukuza, akae pembeni kupisha tume ile ifanye kazi yake. Ikimaliza nitakuja hapa kufanya mkutano na kuwasomea matokeo ya tume hiyo, na baadaye ataendelea na shughuli zake kama mwenyekiti wa kijiji.